إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. ويقول الله تبارك وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. الآية. الله سبحانه وتعالى سيما: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم، fuateni yale mlioteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fuateni Quran na mufuate sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala musifuate wengineo mkaiwacha Quran na mukawacha sunna mukafuata matamanio ya nafsi. Qalilan ma tadhakkarun. ويقول الله تبارك وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما. Allah subhanahu wa ta'ala aweka wazi na kubainisha kuwa njia yake ni njia iliyonyoka wala haina upinde ndani yake. Akatuamrisha sisi kufuata njia hiyo. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, fuateni njia iliyonyooka, shikamaneni na Qur'an na Sunna. Wala tattabi'u subul, wala musifuate vijinjia.
قال التابعي المفسر رحمه الله مجاهد رحمه الله سيما: ولا تتبعوا السبل البدع والشهوات. Vijinjia vinaokusudiwa kwenye aya hii ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kufuatwa vijinjia hivyo ni mambo ya uzushi yaliyozuliwa kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata matamanio ya nafsi. Wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabilihi, mkifuata vijinjia hivyo natija yake mutatoka kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. ويقول الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Chochote atakachokupeni Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakhudhuhu, kichukueni na mutendee kazi, mshikamane nayo mafunzo hayo. Wama nahakum anhu fantahu, na jambo lolote ambalo atalikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam, komekeni na jambo hilo na mujiweke mbali na kujitenga na jambo kama hilo. Ibadallah, katika mambo ambayo kwamba alikuwa akiyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyakemea kwa vikali ni suala la kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote atakayezua, man ahdatha, yoyote atakayezua jambo la uzushi akazua bid'a, fi amrina hadha, ay fi dinina, katika dini yetu hii akaongeza jambo la ziada. Man ahdatha fi amrina hadha, hapa inayokusudiwa ibadallah ni uzushi kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kuzua kwenye mambo ya ulimwengu, ukazua kipando au jambo lolote katika mambo ya dunia, haukatazwi. Jambo ambalo kwamba lakatazwa ni kuzua dini au ibada ukaizua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma laysa minhu, ibada ambayo kwamba haimo, hakuijua Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake radhiyallahu anhum, fahuwa raddun ay mardudun ala sahibihi, utarejeshwa mwenyewe wala haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye khutba yake alikuwa kila akitaja khutba yake akitaja kwa kukataza jambo la bid'a, alayhi salatu wassalam. Fi alhadith min hadith Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Kwenye khutba zake alikuwa akisema alayhi salatu wassalam, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Rawahu Muslim. وزاد النسائي بسند جيد وكل ضلالة في النار. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akikemea vikali swala la kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hakuna isipokuwa mambo mawili, imma ni haki au ni dalal. Famadha ba'da alhaqi illa dalal, hakuna baada ya haki isipokuwa ni upotofu, imma ni sunna au ni bid'a, hakuna katikati yake. Kwa hiyo sikudanganyeni ibadallah, tutahadhari sana na masuala yanayozuliwa kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah subhanahu wa ta'ala sema: اليوم أكملت عليكم دينكم, leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakumul islam dina, na nikaridhia kuwa Uislamu ndio dini yenu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala weka wazi kwenye aya hii kuwa dini imekamilika na dini yetu hii haihitaji ziada wala haina upungufu. Leo wakazua mambo ya uzushi, mambo ya bid'a kwa kudai kuwa ni bid'a nzuri. Tufahamuni ibadallah, yoyote anayezua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana, wal iyadhu billah, kwenye kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kuna baadhi ya mambo ametufichia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaja watu wajuzi wa hodari wakayavumbua mambo yale ambayo ni mambo ya ibada, wakayapachika kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam Malik rahimahullah: man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Al-Imam Malik rahimahullah sema, yoyote atakayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala akadai kuwa uzushi huo ni uzushi mzuri, bid'a hiyo ni bid'a nzuri, kama wanavyosema wao leo, Hii ni bid'a nzuri, yaraha hasana, yaona kuwa ni bid'a nzuri. Faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, huyo amedai kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana kwenye kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ameweka wazi kuwa hii dini ameikamilisha. Kisha Imam Malik rahimahullah akasema, fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, jambo lolote ambalo halikuwa dini wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam haiwezekani leo kuwa dini. Vipi asifahamu ibada hiyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam khairu khalqillah, masahaba wake radhiyallahu anhum hawakusherehekea mambo hayo. Leo wakaja watu wakazua kwenye dini na sisi tuwafuata. Nasallallahu alafia wasalama. Ibadallah, tufahamuni kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hatari, na hatari yake ni kuwa mzushi siku ya kiyama, wal iyadhu billah, uso wake utakuwa na kiza. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, turjuman al-Quran, turjuman al-umma, akifasiri aya asema tabyaddu wujuhu ahli sunnah wa taswaddu wujuhu ahli al-bid'ah, nyuso za watu wa sunna zitakuwa na nuru zenye kung'ara, na nyuso za wazushi zitakuwa na kiza, waliyadhu billah. Bali wazushi wamelaaniwa. Anayezua kwenye dini ya Allah ni mal'un. فعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. رواه البخاري مطولا واللفظ له ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ahdatha hadathan, yoyote atakayezua akazua bid'a, au awa muhditha, au akamsaidia mzushi, imma amsaidie kwa mali au kwa fikra au kwa nguvu au kwa chochote kile, au awa muhditha fa'alayhi la'natullah, basi juu yake huyo ni laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaika, na malaika pia wanawalaani wazushi, wan nas ajma'in, na watu wote kwa ujumla wanawalaani wazushi. Na laana ibadallah, almal'un huwa almatrud min rahmatillah, aliyelaaniwa ni aliyewekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, huyu mzushi hata tauba yake haikubaliwi mpaka awache bid'a zake. فعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله حجب التوبة عن كل صاحب بدعة حتى يدع بدعته. صححه الألباني في صحيح الترغيب. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, hajaba at-tauba, ameizuia tauba ya mzushi. Kila anayefanya bid'a Na hii ni hatari kubwa kwa anayezua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yada bid'atah, mpaka awache bid'a yake ndio tauba yake ikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, dini yetu ni kamilifu, haihitaji ziada. Na hii ni hatari ya kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hatari yake, anayezua na kufanya bid'a hatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Yeye wadhani kuwa ile bid'a ni ibada, na ndio maana bid'a yapendeza zaidi kwa Iblis kuliko maasiya. فعن سفيان الثوري رحمه الله قال: البدعة أحب إلى إبليس من المعصية، لأن المعصية يتاب منها والبدعة لا يتاب منها. الإمام سفيان الثوري رحمه الله سيما بدعة yapendeza zaidi kwa Iblis kuliko maasiya. Maasiya yoyote yale ni bora kuliko uzushi, isipokuwa dhambi la ushirikina na kufur. Albid'a ahabbu ila Iblis min alma'siyah. Limadha ibadallah? Kwa nini? Lianna albid'a la yutabu minha. Anayefanya bid'a hatubu, adhani kuwa ni ibada, ajikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama anayefanya maasiya, kama ni uzinifu, yajua ni maasiya. Kama ni mlevi, afahamu kuwa ni maasiya. Kama ni maasiya yote yale, atatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama anayefanya uzushi atatubu kweli? La. Kwa sababu gani? Ile ni qurba, ajikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, haya ni maradhi ambayo yapo kwenye jamii yetu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea tiba. فعن عرباض بن سارية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن عبدا حبشيا، فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه أبو داود الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, usikum bitaqwa Allahi azza wa jal, na kuhusieni na jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, was-sam'i wat-ta'a, na nakuhusieni kusikiliza na kuwatii viongozi, wa in abadan habashiyya, hata kama itakuwa ni mtumwa wa Kihabeshi, ikiwa ni kiongozi lazima asikilizwe na kutiiwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kuwa kutakuwa na maradhi ya ikhtilaf, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, kutakuwa na ikhtilafu nyingi, na ikhtilaf zinazokusudiwa hapa ni kwenye misingi ya dini. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kutaja maradhi na gonjwa hili sugu, akatuelekeza kwenye tiba yake alayhi salatu wassalam, fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tushikane na sunna zake na sunna za makhalifa wake waongofu walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Addu alaiha bin nawajidh, shikaneni na sunna hizo muziume kwa magego. Kisha akatahadharisha swala la uzushi alayhi salatu wassalam, wa iyyakum wa muhdathatil umur, tahadharini tena mutahadhari sana na mambo yanayozuliwa kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah, kila uzushi ni bid'a na kila bid'a ni upotofu. Hakuna bid'a nzuri ibadallah. Wasikudanganyeni wakawaambia kuwa kuna bid'a ambayo ni nzuri. Hakuna aliyefahamu hadithi hii kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walifahamu kuwa bid'a zote ni uzushi, wala hakuna bid'a nzuri. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.